A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna lil muttaqina mafaza khadaika wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha lagwan wala kidhaba jazaan min rabbika ataan hisaba. Rabbis samawati wal ard wama bainahuma rahmanu la yamlikuna minhu khitaba. Sadaqallahul azim.
Waliyam murshida wassalawatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wetu wa umma, naye sio mwingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza shule. Kwanza mimi naitwa Ashraka Ibn Maulid na ndio amiri mkuu hapa shule ya Masasi Day, na nipo na naibu wangu ambaye huyu ndio huyo hapo Sheikh Muaram, na katibu wake Sheikh Adam. Sheikh Adam, naomba simame Sheikh. Baada ya hapo ndio nitakaza kuhusiana uongozi wa wilaya. Wa kwanza ni Sheikh Silima, ndio amiri mkuu wa wilaya. Sheikh, naomba simame Sheikh wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katibu sasa. Adam. Basi katibu wake mkuu naye ni Sheikh Adam. Sheikh, naomba usimame Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ngine anafuata. Basi wageni rasmi naomba niwakaribishe katika shule yetu hii ya Masasi Day. Basi baada ya hapo nitaribisha ratiba zingine ziendelee.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, jamani, inachofuata sasa hivi tunaambiwa nashdi kutoka shule ya sekondari Al-Hel. Kwa hiyo tunaomba waimbaji wa hiyo nashdi shule ya sekondari Al-Heli muje mbele mutuimbie nashdi. Karibuni.
Allahi taala barakatuh. Bismillahi kudusi, nakamata karatasi tena bila wasiwasi, kasida kuwaimbia, mlombali sogeni, mlosimama kaeni, mlokaa tulieni, ili mpate sikia, tuanze kumkadiri Mola alo mashuhuri.
Tajiri wa matajiri, mwengine hatotokea. Wa pili ni wetu tumwa, aso baba wala mama, Muhammadi nabina na sahaba wake wema. Leo tupo furahani, Hijabu Day jamani, ni furaha furahani kwa jamia. Karibuni wageni wote mlohudhuria, mkae kwa amani, Mola atawajalia. Tulisubiri kwa hamu siku ilo muhimu, siku ilo adhimu kwetu sisi Islamu. Twamshukuru Rabbana Twamshukuru Rabbana alotufikisha hapa, Hijabu Day timia kwetu sisi Islamu. Twamshukuru Rabbana Muumba Mola jalia, Hijabu Day timia kwetu sisi Islamu. Mola tunamuomba Rabbana atupe nyingi neema. Tunamuomba Rabbana atupe nyingi neema, pasi tabu wala shaka, hijabu leo timia. Asante, asanteni zake Mola asiyekuwa na hila, hana baba wala mama wala hana mshirika. Mwisho tunamalizia Hijabu Day timia, kwa heri kwa herini, Allah atatujalia. Mwisho tunamalizia Hijabu Day timia, kwa herini kwa herini, Allah atatujalia.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصيرا. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدناهم وإنه لا يقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نساء منكم من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا ذلكم توعدون أن يتماسا فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فإطعام 60 miskina. Dhalika litu'minu billahi wa rasulihi wa tilka hududullahi walilkafirina adhabun muhin. Innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim wa qad anzalna ayati mubayyinati walilkafirina adhabun muhin. Yawma yab'athuhum Allahu jami'an fayunabbi'uhum bima 'amilu ahsahu Allahu wa nasuhu wallahu ala kulli shay'in shahid. Sadaqallahu al-azim.
Mashallah. Baada ya hapo ratiba yetu inatuambia tuna kaswida yetu hapa tumeiandaa kutoka Masasi Day, wanataka kuja kuimba kaswida. Kwa hiyo she tunanilie wale watu wetu wa kaswida tutokezee mbele hapa.
Leo wanatamsia na Islamu jamia, pamoja twamsalia kipenzi chake jalia. Wanatamsia na Islamu jamia, pamoja twamsalia kipenzi chake jalia. Leo wanatamsia na Islamu jamia, pamoja twamsalia kipenzi chake jalia. Wanatamsia na Islamu jamia, pamoja twamsalia kipenzi chake jalia. Kila muda kifikia, twakusanyika pamoja viwanjani mwa hidaya, Mtume twamsalia. Kila muda kifikia, twakusanyika pamoja viwanjani mwa hidaya, Mtume twamsalia. Aya na Islamu jamia, pamoja twamsalia kipenzi chake jalia. Na Islamu jamia, pamoja twamsalia kipenzi chake jalia.
Nyingi alizopewa.
Msifuni wetu nabia kwa sifa nyingi alizopewa.
Ya sifa nyingi sifa alizopewa tumwa.
Msifuni wetu
nabia
nyingi alizopewa.
Siasa sili sifa na za kalili sifa.
Msifuni wetu nabia kwa sifa nyingi alizopewa.
Upole wake tumwa usibitike tumwa.
Msifuni
wetu nabia
sifa nyingi alizopewa.
Siasa sili tumwa na za kalili tumwa.
Msifuni wetu nabia kwa sifa nyingi alizopewa.
Ni nyingi. Tumsifuni wetu nabia kwa sifa nyingi alizopewa.
Msifuni wetu nabia kwa sifa nyingi alizopewa.
Sio za siri tumwa na za dalili tumwa.
Msifuni wetu nabia kwa sifa nyingi alizopewa.
Upole wake tumwa usipitike tumwa.
Msifuni wetu nabia kwa sifa nyingi alizopewa.
Msifuni wetu nabia kwa sifa nyingi alizopewa.
Msifuni wetu nabia kwa sifa nyingi alizopewa.
Msifuni wetu jalia kwa sifa nyingi alizopewa.
Msifuni wetu jalia kwa sifa nyingi alizopewa.
Sherehe twashangilia, twafurahi kwa awamu na hijabu kutimia. Leo ni siku adhimu, sherehe twashangilia, twafurahi kwa awamu na hijabu kutimia.
Wageni muliofika, karibuni twaambia, nasi tumefurahika, wito kuitikia, tumeweza fanikisha lengo tulojiwekea, imetujaa bashasha na hijabu kutimia.
Leo ni siku adhimu, sherehe twashangilia, twafurahi kwa awamu na hijabu kutimia. Leo ni siku adhimu, sherehe twashangilia, twafurahi kwa awamu na hijabu kutimia. Maamiri walobora, dini kutuongozea, wamejikita kufundisha, ujumbe kutuletea, Qur'ani EDK vyote wameshikilia, bila hata ya kuchoka, vyote wamesimamia. Leo ni Firuda, sherehe twashangilia, twafurahi kwa awamu na hijabu kutimia. Leo ni siku adhimu, sherehe twashangilia, twafurahi kwa Kutimia.
Dada zetu twaomba sitara kuzingatia, wazazi wanajikita malezi bora kutulea, nasi tuwe waja wema dini, nasi tuwe waja wema dini kufuatilia, pia mabaya kuachana kwa Mola kurejea.
Leo ni siku adhimu, sherehe twashangilia, tufurahi kwa awamu na hijabu kutimia. Leo ni siku adhimu, sherehe twashangilia, tufurahi kwa awamu na hijabu kutimia.
Viongozi TAMSYA, kwa kweli twashukuru nafasi kutupa, ujumbe kuufikisha, wote wanafurahika jambo hili kutokea, hatuna cha kuwalipa, dua tunawaombea.
Leo ni siku adhimu, sherehe twashangilia, tufurahi kwa awamu na hijabu kutimia. Leo ni siku adhimu, sherehe twashangilia, tufurahi kwa awamu na hijabu kutimia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na hii hapo zote mbili.
Risala ya siku ya Hijabu Day kwa wanatamsia iliyofanyika Masasi Day tarehe 29 mwezi wa 3 2025. Ndugu mgeni rasmi, wazazi, wanafunzi na wanafunzi wote kwa ujumla, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Tamsia rasmi, tamsia tena tamsia ni jumuiya ya wanafunzi wa Kiislamu Tanzania iliyosajiliwa nchini chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani kwa wanafunzi wa Kiislamu na vijana wa Kiislamu. Jumuiya ya Kiislamu wilayani Masasi inayoongozwa na amili wa Tamsia wilaya Sheikh Juma Kalela. Ndugu, tupo hapa leo hii kwa lengo la kukumbushana juu ya uvaaji wa stara kwa vijana wa kike.
Ndugu mgeni rasmi, tumeweza kufanikisha katika kutoa elimu kwa wanafunzi wa kike kutokea kwa Hijabu Day ya kisheria kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Kama tunavyoahidi, wasichana wakiwa wamevaa hijabu yenye stara, na hiyo ni kutokana na elimu inayotolewa na walimu, walezi na viongozi mbalimbali wa dini. Pamoja na elimu na mafunzo mbalimbali yanayotolewa kwetu, kuna changamoto kadhaa katika kufanikisha hijabu ya stara kwa wanafunzi wa Kiislamu. Changamoto hizo ni hizi zifuatazo: uwezo mdogo wa baadhi ya wazazi, kutofikiwa na elimu sahihi kwa baadhi ya shule, kukosa ushirikiano kwa baadhi ya walezi. Pamoja na changamoto hizo, tunaomba msaada wenu kwa ajili ya kutatua changamoto zetu. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru kufika katika hafla hii, kwani tunaamini umeacha shughuli zako zote kwa kuja kuungana nasi na kutupa nguzo na kutujenga zaidi katika imani yetu ya Kiislamu. Asante sana kwa ushirikiano wa risala hii imeandaliwa Viongozi wa Umoja wa TAMSYA Masasi Mji na kusomwa na Zainabu Mustafa.
Pamoja na Serena Nafil Salumu.
Asanteni. Waadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Malizia kidogo, kuna vitu vilisaulika. Tunaomba kama mmemaliza muende.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mgeni rasmi, nadhani risala yetu umeisikia na changamoto zetu umezisikia. Hivyo kuna baadhi ya changamoto sisi viongozi tunazishindwa kufikia malengo yetu. Kipindi TAMSYA inaanza tulikuwa uduni sana wanafunzi, tulikuwa wanafunzi wachache. Kwa nguvu yetu sisi wenyewe tukajiorganize na shule mengineyo, lakini kuna changamoto za elimu na changamoto zenyewe za kitaaluma hapo hapo zinaingia. Hivyo tuna changamoto pia mpaka kufikia hatua hii tumefanya kazi kubwa sana mpaka kufikia unavyoona hadhara hii. Tumepitia changamoto na malalamiko ya hali ya juu, lakini hatujachoka kwa sababu Mtume alipambana kupambania Uislamu mpaka akapigwa, akatoka mpaka jino, aliumizwa kwa ajili ya Uislamu. Na sisi pia tukuchoka, tukaupambania Uislamu, tukawapambania wanafunzi wenzetu, tukapambania mashule mengine ili tuwe pamoja na tuwe na wenye nguvu, tuwe kitu kimoja. Mpaka Waswahili wanasema kidole kimoja hakiui chawa. Kwa hiyo tukiwa wengi na tukiwa na umoja tutafikia malengo ambayo tunayahitaji. Hapa huu unaoona ni mwanzo wetu tu, ili tutamani tuwe wanafunzi wengi ama shule kadha kadha katika mji wetu wa Masasi. Kwa hiyo tumepitia changamoto na changamoto ambazo tunapitia jinsi ya kukutana sisi kama wanafunzi, tunakutana mashuleni, kuna changamoto zingine, kuna programu ambazo zinatuharibia, vikao vyetu vinaharibika. Pia sisi wenyewe tunakuaga na mahafali wenyewe, welcome Ramadhani tulifanya hapa, tulifanya nani welcome from one, welcome from one, na hii welcome from one tumezungumzia kwamba itafanyika mwezi wa 4, na pia tulikuwa na mahafali wenyewe. Haya mambo yote tunayozungumza mpaka kufikia hatua hii, hatuwezi kufanikiwa pasi kuwa na nyuma yetu, pasi kutupiga nguvu sisi, kwa sababu hata Mtume pia alisaidiwa na maswahaba. Nenda kakae kule, shika huku, Uislamu unakwenda na tunakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo sisi wanafunzi kama wanafunzi hatutaweza kufikia malengo, hatutaweza kufikia kileleni pasi kutusaidia sisi watoto wenu, kwa sababu sisi ni watoto, tunahitaji umuhimu mkubwa sana wakubwa wetu. Kwa hiyo tunaomba baadhi ya vitu mtusaidie mpaka tufikie malengo. Hapa ziko shule zilipelekewa taarifa kwa changamoto za shuleni, wengine hawajahudhuria. Baada ya kusema hayo, wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naomba amili atupelekee risala kwa mgeni rasmi na kujibiwa risala.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, namshukuru Allah tena kwa kuniwezesha kuwepo hapa mpaka sasa hivi. Lakini niseme kwamba hayo ambayo nimeyazungumza mimi nimeyasikia, na niseme kwamba kwanza tulikuwa tuko mbali mimi na nyinyi, na imani kwamba viongozi wangenitafuta baadhi ya mambo mengine isingefikia katika kufeli. Kikubwa zaidi niache nafasi uongozi wa TAMSYA unikute mimi ofisini kwangu tuweze kuyajadili kwa kina, na hizo changamoto tuangalie namna ya kuzitatua. Na kama mnakusudia, mnakaribisha kufanya mambo yote yanayosudini, kwa labda mmekosa, Sehemu za kufanyia kama nilivyozungumza kwamba sehemu zipo, hasa hususani kwamba kuna kituo kinaitwa kituo cha Markaz Ummahatu, hakina kipingamizi chochote katika masuala ya dini. Mnaweza mkafika na tukaweza kuzungumza na mambo mengine, hata mikutano mingine tukawa tunafanya pale. Lakini kwa wale ambao wanakosekana hijabu za kuvaa shuleni, kama wanania, basi tutakavyokuwa tuko pale tunaweza tukajadili na tukajua ni nani na nani ambao hawana vitu kama hivyo, na mazingira yakakaa vizuri kwao. Ila kwa muda huu, kwa sababu kama tunavyofahamu mambo ni magumu na uzito kidogo, na kama tunavyofahamu tena tulikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, vitu vingi vimetumika na kama kiasi kiasi nyingi zimetumika. Kwa inshallah kupitia watu hao TAMSYA, basi labda mimi nitoe kiasi kidogo ambacho nacho hapa kwa sasa hivi. Viongozi waje, nitatoa shilingi 50,000 kwa sasa hivi, basi waje wachukue inshallah katika kuendeleza huo mfuko wa TAMSYA inshallah.
Mila wa wilaya ili wapatane wakapokee hiyo zawadi.
Itakuwa ni hesabu mwisho zikutumia.
Ndugu zangu Waislamu, tuko wengi ila sauti ziko chini. Ndugu zangu, tutoe salamu tuitikie kwa moyo wote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesimama hapa kwa ajili ya kutoa shukrani za dhati kwa mgeni wetu rasmi. Nimwakilisha wanafunzi wangu, sisi sote tumwombee mgeni wetu rasmi, Allah amsamee mapungufu yake na pia Allah amzidishie ili tupate msaada kutoka kwake. Kwa hiyo sisi wote tunapaswa kumshukuru mgeni wetu rasmi na kumwombea dua, semeni amina. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo tunashukuru mgeni rasmi kwa hiki ulichotufanyia. Tunaamini tutapata makubwa kutoka kwako, na sisi hatutakuangusha, tutaonyesha ushirikiano wa hali ya juu na udhati. Kikubwa sisi tuwe na subira na changamoto zetu mpaka kuzifikia kilele chetu. Kwa baada ya kusema hayo, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wageni tunaondoka, tutaonana Ilahi akijalia. Wageni tunaondoka, tutaonana Ilahi akijalia.
Ana ikiwa
Kama tumewakosea, tumewakosea,
kama
kama tumewakosea, kama tumewakosea, twawaomba msamaha.
pia tunawakaribisha kwetu,
Ngaya
na mkifika ndoeni shaka
mtakirimiwa
pia tunawakaribisha,
kwetu na ngaya,
na mkifika ndoeni shaka
mtakirimiwa.
bye
Bye bye, bye bye, tutaonana Ilahi akijalia.
bye. Pia tunawakaribisha
Kwetu na ngaya,
na mkifika ndoeni shaka
mtakirimiwa.
bye bye.
Bye bye, bye bye, tutaonana Ilahi akijalia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.